Tazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.
Wallahi haula wala quwwata illa billah. Bismillah shafi bismillah kafi ya Rahman ya Rahim ilahana sayyidana maulana hajatuna ilaika ya Allah ya Ain du'afa ya Karim ya Karim al-Afwa Allahumma Rabbun nas Malik an-nas Idhabul bas wa anta shafi la shifaa illa shifauka illa shifauka illa shifauka. Mwenyezi Mungu, baraka zako na utukufu wako na uwezo wako kule juu na uwezo wako na ujabari wako saa hii tunaelekea kwako, ikiwa ni saa majibu sisi ya Allah, majibu maombi yetu baina ya qaf baina ya qaf baina ya qaf na nun. Ya Allah, saa tulijaba iliyomo ndani ya siku ya Ijumaa, ifanye kuwa ni sahihi. Rabbi niache huru watoto wako, niache huru hasadi na husda na vifungo kijini kishetani. Allah, ikiwa nimefungwa majini wa makaburini, imefungwa mizimu ya mabani, mizimu ya mabani. Ya Allah, imepigwa zongo la kichawi, imekumbwa na pepo baya, imekumbwa na wachawi. Ya Allah, nifungue walionisahau, nikumbuke na wadai wanilipe pia baraka kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye riziki yangu. Ya Allah, Allah, wa pili, ya Allah, weka mkono juu, weka mikono miwili juu, weka mikono miwili juu sana. Nyosha kabisa, nyosha, nyosha, nyosha mkono, nyosha, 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 nyosha. Sema ya Allah, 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 Ya Allah, Ya Allah, Allah, Ya Latif, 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 Ya Latif. Allah, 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 mawjud baqiya.
الرسول إلهي أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا بجاه الرسول. إلهي أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا بجاه الرسول. إلهي أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا بجاه الرسول. أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا بجاه الرسول. إلهي أنت تعلم كيف حالي وأنا بجاه الرسول. الرحمن الرحيم. توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، السماوات والأرض، قضي الحاجات، قضي الحاجات، قضي الحاجات، قضي الحاجات، قضي الحاجات. إليك يا الله، حاجاتنا إليك يا الله، حاجاتنا إليك يا الله، حاجاتنا إليك يا الله، إليك يا الله، يا الله، يا الله، لك الحسنى يا الله، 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 يا لطيف يا الله، يا جبار يا الله، يا مجيب يا الله، يا الله، يا الله، خلق المخلوقات يا يا الله. إلهي أنت تعلم كيف رضوان بجاه الرسول. إلهي أنت تعلم كيف حالي أجد وأنا بجاه الرسول. أجب بجاه رسول. يا إلهنا يا إلهنا يا يا كريم يا رؤوف يا ستار، بك يا الله يا رحمن يا الله، ضعفاء يا الله، حكيم يا سميع يا الله، عال يا علام يا الله، بوشر إلى في الشتاء والصيف، رب هذا البيت أم الجوع آمنهم من جوع. إلهي أنت تعلم كيف حالي وأنا بجاه الرسول صوتي. إلهي أنت تعلم كيف حالي وأنا بجاه الرسول. إلهي أنت تعلم كيف حالي وأنا بجاه الرسول. يا الله، يا الله، يا الله، يا ناصر يا الله، ناصر يا الله، ناصر يا الله، يا الله، Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, البلاء ya Allah, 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 إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون, يقول له كن فيكون. Chako hapo uombe maombi 20. Ya Allah, just your God this time. Mwambie Mwenyezi Mungu nina shida, naomba utaje shida 20. Hizo shida zinakutesa. Hivi ni vitu ambavyo vinakukosesha raha mama yangu, baba yangu, shida zako zipo kwa Allah. Ainu dhuafa, ewe jicho la wanyonge.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ukalia, umwambia Subhanahu wa Ta'ala, nimechoka, pesa isinitumikishe initumikie. Baba yangu, kila mmoja kwa imani yake atakavyoomba Mwenyezi Mungu atamfungua. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtoa Abdullah Yunus katika tumbo la samaki, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtoa Abdullah Ibrahim katika moto. Allah ndani ya masiku ya 10 ambayo Allah kayapiza ndani ya Qur'ani, wal fajr wa layali al-ashr washafi'i wal watr. Allah kayapizia maneno haya, masiku haya, masiku ambayo Abdullah Ismail alihitajiwa kuchinjwa na baba yake Ibrahim, lakini Allah akamnusuru, Allah akamnusuru baba yetu Ismail, Ibrahim kumnusuru kumchinja mtoto wake Ismail. Mwambie Allah, nina shida. Watakutenga watu ni wote, lakini hawezi kutenga Allah tu. Wewe ni jini wa aina gani? Ni kinyamkele wa aina gani wewe? Usataka kuyasikiza maneno ya Allah ya jini wa kutumwa. Mwambie Allah, maradhi yananiandama, maradhi yananiegama, ya Allah sijui uchawi mimi, sitaki kumroga mtu. Mbona Allah maisha yangu ni haya? Unasema na Allah hauna khushui, unasema na Allah, jua kwamba unasema na aliyeumba matatizo hayamwezi Allah.
Jalla jalaluhu.
Kama umefukuzwa kazini,
Ya Allah,
kazini, basi kamani, mwambie Allah, ya Razzaq urzuqna rizqan khair rizqan wasaa.
ya Allah, ya Allah,
Ewe unanisikiliza kwenye redio na unanitizama kwenye TV,
ya Allah,
mliokuwa bara, mliokuwa mikoani, wekeni nia.
ya Allah,
Mliokuja na picha za watu watilie nia.
ya Allah,
Una jina la mtu mtilie nia.
ya Allah,
Ndoa yako ina changamoto, ina migogoro, mtilie nia.
ya Allah.
Mwambie Allah aende kufanya kitu jioni ya leo. Mwambie Allah akabadilishe maisha yako. Wale wote wanaokuza Morogoro wapi, ukakijenge nyumba yako ukaimalize. Watoto wako watilie nia. Watoto wanarogeshwa, watoto wanatolewa misukule dodocha. Ndiye Mwenyezi Mungu, mtoto wangu ni mdogo huyu, huyu mwanangu nataka asome awe mwanasheria, huyu mwanangu nataka asome aje kuwa daktari, aje kuwa shekhe, aje kuwa ni mtu mzito kwenye nchi hii. Kuna watu wamekuajiri kazi, wataje jina hao mabosi wako, Mwambie Mwenyezi Mungu, bosi wangu huyu, nataka huyu bosi ninapoenda kazini anione mimi, anitizame mimi. Kuna mtu alikupa promise ya ndoa, just talk is your God on this time. Mliokuwa kwenye vibanda, mliokuwa majumbani, kuna wengine hawawezi kuja hapa, wanaumwa. Huko mlikokuwa majumbani, Mwenyezi Mungu achilie nia. Inshallah. Pangusa uso wako mara tatu. Pangusa uso wako mara tatu. Sema alhamdulillah.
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 Wallahi sauti ni ndogo sana. Sema alhamdulillah.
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 Alhamdulillah. Alhamdulillah. La ilaha illa Allah. Alhamdulillah. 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 La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu awafungue watu wote waliofungwa. Mwenyezi Mungu awaokoe kwenye uchawi waliorogwa, waliotegwa matego ya kichawi na watamkia maneno jioni ya leo. Toe matego kwenye vizazi, kwenye kazi. Allah aondoe matego kwa watoto wetu, aondoe ushirikina katika majumba, ateketeze mizimu iliyolala, mizimu iliyoamka, mizimu yote ya vianzi iungue moto. Hii dawa nataka baada ya kuchukua tukailambe huko uwanjani. Nasema nataka muone uchawi namna unavyotoka. Watu 100 wanyoshe mkono ambao wako tayari kuonyesha uchawi katika matumbo. Mwingine tumbo lake la kichawi hawezi kunyosha, anajua kwamba ana vitu vyake vya kichawi. Nyosha mkono nione. Nataka niangalie mkono. Nyosha mkono. Mimi na shida ya mkono wako. Mama, nyosha mkono. Mimi na shida na mkono wako. Mimi ni Sharifu. Nina shida na mkono wako. Nina shida na mkono wako. Niangalie kwenye viganja vyako una chale ngapi? Nyosha mkono wako. Niangalie chale za kichawi. Ukishusha mimi nitakuwa siuoni. Ukishusha nakuwa siuoni. Nyosha mkono. Sema, ee Mwenyezi Mungu, jioni ya leo ninakuomba unifungue. Ee Mwenyezi Mungu, usiniadhibu kwa makosa, kwa madhambi, unisamehe makosa yangu. Ya Allah, wewe ni Rahim. Ya Allah, hurumie. Wewe ni Razzaq, uniruzuku. Riziki zetu kama ziko mbinguni, teremsha ardhini. Kama ziko ardhini, naomba nipate. Mwenyezi Mungu nifungulie riziki. Mwenyezi Mungu nakuomba mwisho mwema, mwisho uliokuwa ni mwema. Kila mmoja aseme maneno haya. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unijalie mwisho mwema, nijalie kifo cha shahada, usinifishe ila umeniridhia. Ya Allah, wasamehe wazazi wetu, samehe wazazi wangu pamoja na wazee wetu pamoja na mashike zetu. Amin. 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 Pangusa uso wako mara tatu. Bismillah, nimekufungua. Bismillah, nimekufungua. Bismillah, nimekufungua. Pokea, sema amin. Pokea, sema amin. Pokea, sema amin. Nimekufungua, pokea, sema amin. Ndugu zangu, leo nataka nitoe dawa, natumia dakika chache sana, sema inshallah. Inshallah watu watakwenda kule nyuma, watu watakwenda sio hapa mbele. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Vijana wengine watakuwa pale, Wengine watakuwa pale. Kijana mmoja yule mtu wa dawa inabidi alete. Kuna watu wengine wanawahi kabisa, mnakaa huku, nimewaona. Semeni amin. Amin. Sasa hao waliowahi wakose. Bwana watu wa madawa mnanisikia? Ni gani?
Mweusi.
Huyo nyoka alikujia kwa umbile gani?
Mwanzo alikuwa nyoka, baadaye akabadilika kwa kenge.
Anakufanyia nini akija?
Huwa anakuja kama anataka kunishambulia. Na sio nyoka peke yake, huwa naota hadi chui.
Anakushambulia hadi chui kile kiungo chako.
Chui. Ndio.
Huyo sio nyoka. Nakupa dawa hii. Hii dawa nimekupeni hapa kama zawadi. Kaa nayo hivyo hivyo. Wewe mama umeota nyoka wa rangi gani?
Mweusi.
Unaitwa nani wewe? Huyo nyoka na moto anafanya nini?
Nyoka nikiota kama yupo kwenye makuti, maana naoa makuti. Nikiota basi lazima nitaona moja kwa pili.
Haya, leta. Wewe ushauriwa kwenye chama cha kichawi. Wewe, yani aliyechukua dawa.
Naitwa Ana Daudi.
Huyo nyoka anakujia anafanya nini?
Siku ya kwanza nafukia maji nikaota. Nikiwa nimelala nawaza asubuhi nikiyafukua yale maji. Wakati nafungua nikaota yule nyoka anatoka anataka kunishambulia usoni.
Ndio. Allahu Akbar.
Nikakwepa hivi, yule nyoka kaenda akapiga ukutani.
Ndio. Achia jiani nikupe. Wewe mama una vitu, una misukule kwenye tumbo. Wewe nyoka umemuota anafanyaje?
Nimemwota nyoka ya rangi ya nani ya majani makavu.
Anafanyaje?
Nyoka ana mikia miwili.
Na umeolewa wewe? Sogea hapa. Ndoa yako ina migogoro. Ndoa yako wewe unaitwa nani mama?
Shabani.
Unaishi wapi?
Naishi kwa vianzi.
Nyoka umemwota anafanyaje?
Mimi namwota tu nyoka mweusi akiwa katika kisima.
Ana?
Namwona katika kisima na
Wewe unataka kwenye uchawi. Hilo umeshika kombora. Wewe unaitwa nani? Mpe maiki.
Watu Bakari.
Huyo nyoka unamuota
Anataka kunigonga kichwani.
Wewe hiyo sio hali yako, sogea. Mama, kuanzia leo wallahi, hii dawa nataka nikwambie maana yake. Dada,
Naitwa Hadija Ali Muhammad.
una miaka mingapi wewe?
19.
Mungu atakufungua. Nyoka anafanyaje huyu?
Namwona mara nyingi anikimbiza.
Akikukimbiza na kukamata.
Anikamati.
Mungu akusaidia sio kukamata. Hilo ni zimu liko katika upande wenu. Wewe sogea huku mbele. Sogea, msinya. Dada yangu.
Naitwa Nasra Saidi.
Unaishi wapi?
Naishi Chang'ombe.
Huyo nyoka mweusi anakufuata anafanyaje?
Huyo nyoka mweusi ananifuata, anataka kunikimbiza ila anakuwa hanipati.
Anakuwa kupata. Umeolewa wewe?
Sijaolewa.
Mungu atakusaidia na utapata ndoa. Kinga. Ile joka ndilo linakuchafua mwili wako usiweze kuolewa. Mama yangu unaitwa nani wewe?
Naitwa Sharifa Sudi.
Watu wasiongezeke, eh?
Nilisumbuliwa na uzazi.
Huyo nyoka anafanyaje?
Nyoka nimemwota kwenye shimo kubwa yupo
Watu wachukue dawa, watu wachukue dawa.
Sasa huyo nyoka huyo nimemwota kwenye shimo yupo, nimwambie shida yangu, maana nilikuwa nasumbuliwa na uzazi. Kwa hiyo nilikuwa namuota huyo nyoka, nimwambie shida yangu kwa namtaka mtoto.
Allahu Akbar. Weka hapa. Wewe mama unajiona kwamba umebeba mtoto, nitakwambia utazimia. Wewe mama yangu unaitwa nani? Usiogope.
Mimi naitwa Jamila.
Jamila nani?
Mkemwa.
Jamila unateseka sana, pole.
Sana.
Jamila unateseka sana. Huu mwaka wangapi unateseka?
Huu mwaka wa 6.
Hauna raha ya maisha.
Ndio.
Kinachokusumbua sana ni nini Jamila?
Mchana nasinzia. Hapo usiku naota ndoto mbaya, naota nyoka wananikimbiza. Bibi yangu ananichukua kwa usiku.
Maskini. Jamila, naomba ukinge mkono. Jamila, Mungu amekuona. Wakina baba, unaona ukija hapa unajicholesha, endelea kubaki na ile tumbo lako. Utaendelea kuuza mifagio, utaendelea kuuza shanga. Wewe mwanaume unauza shanga, ukiambiwa ujaribu. Twende.
Mtu Yusra. Naota nyoka ananipiga mguuni. Wakati mwingine ananikimbiza.
Shafi. Unaitwa nani Shafi?
Shafi.
Ya, haya nimekuona. Sasa nataka Alafu mtoto asijielezee. Leta Shafi hata.
Na nani mtoa nyoka.
Na Shafi amemwona nyoka. Weka hapo. Toka amezaliwa anafanyaje?
Yaani alizaliwa kwa shida, alikuwa Muhimbili, amelazwa ICU. Alipotolewa nikakuta hapa amekatwa nywele, lakini tangu makuzi yake anasumbua sana.
Atafunguliwa kwenye shukuru. Mamangu hapo nyoka mweusi alifanyaje? Anafanyaje nyoka mweusi? Jeshi.
Naitwa Zura Hamisi. Nyoka ananiingia mkononi.
Ndio. Mwingine
Naitwa anaota nyoka mweusi anakimbiza.
Allahu Akbar.
Ndio.
Naomba sasa wakina baba nyie ambao nyoka mweusi mnaona rangi gani nyie?
Ndio.
Sema la ilaha illallah. Sisi hapa eti haya. Basi sema la ilaha illallah. Sasa naomba nyie mliokuwepo hapa semeni ee Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, huyu nyoka anayenijia,
huyu nyoka anayenijia, niepushe na joka huyu
niepushe na joka huyu, pamoja na shari zake,
pamoja na shari zake,
pamoja na shari zake,
pamoja na shari zake.
Ya Allah, kifungo nilichofungwa fungue, Dawa hii ya kutoa uchawi mwilini, Mwenyezi Mungu nakuomba, itumie, ikaondoshe uchawi,
Ya Allah, kifungo nilichofungwa unifungue. Dawa hii ya kutoa uchawi mwilini, Mwenyezi Mungu nakuomba nikaitumie, nikaondoshe uchawi.
Naomba chukua dawa hii ilambe, ilambe yote, alafu fumbe macho. Wale ambao hawajapata dawa poleni, na nyie mliokuwepo huko, kila mmoja afungue dawa yake. Umechukua pakiti ngapi? Fungua pakiti moja. Tunaanza kutumia hapa hapa, hatutaki nyumbani. Sema inshallah. Fungua haraka sana dada, baba mama, fungua. Wallahi inshallah, kwa uwezo wa Allah, usikae wewe mwenye joka wewe, usikwepe. Wewe umemwota nyoka. Kila mwenye dawa aweke kidogo kwenye kiganja, ambaye hajapata mashike wapo hapo.
Unatazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, tusaidie wakati.